Yako mengi ambayo yamejitokeza, lakini ni mengi yamepata hoja. Na nafikiri ni halmashauri ya kwanza kuwa na hoja chache kuliko yaani nataka kujua wengine wanawazidi kwa namna gani, lakini kwenye hoja kujibu nyinyi mmewashinda. Na nina imani hata hizi zilizobaki kwa mjadala ulivyoenda hapa nyingi zitapungua mkimpa ushirikiano CAG. Na imani yangu mtampa ushirikiano ili azipunguze kufunga hizi hoja ambazo zilizopo, ili si jambo jema. Maanake kukusanya mapato ni kitu kimoja, yawe ya ndani au kuletewa na serikali tu kuu. Lakini sasa kuhakikisha haya mapato mmeyatumiaje na yanaenda kunufaisha wananchi ni jambo jingine. Na hili sio kwa serikali ya halmashauri iliyopita au kwa serikali iliyopo sasa. Kwa mujibu wa taarifa hii tunaijadili leo, ipo pale katika miradi ambayo ya EP4R, si ndio? Matumizi yake ambayo yanaonekana sio mazuri. Imeletwa hela milioni 300 kumaliza mabweni 4, hayakwisha, na sehemu nyingine kadhaa. Lakini tuna shule iliyoletwa milioni 700, shule ya Kisimani. Tume mbili zimeundwa, tume tatu zimeundwa. Kwani kuna mradi mwingine ulioundwa tume nyingi zaidi ya huu? Maana yake nini? Kuna jambo ambalo haliko sawa sawa. Maana yake matumizi, kuna matumizi mabaya ya fedha. Maana unapojenga mradi chini ya kiwango, maana yake thamani ya fedha ya ule mradi haupo. Ile milioni 700 hatuioni pale. Hili jambo miongoni mwa kasoro ambayo ipo, pungufu ambao upo, pamoja na sifa zote ambazo mlizokuwa nazo. Jambo la pili, ulegevu katika ukusanyaji wa mapato. Ulegevu katika ukusanyaji wa marejesho ya nini? Wa mikopo mlio itoa. Na afu nilikuwa napima kidogo. Ilipofika hoja hii naona kama ili hata ukumbi kidogo ulikuwa yani wote kama tu ikapita. Niombe sana hili jambo, hizi pesa za mikopo ya vikundi sio zawadi, sio hisani, sio ongo, sio fadhila kwa vikundi. Hizi fedha ni maelekezo ya Chama cha Mapinduzi yenye serikali iliyoko madarakani, limeweka kwenye ilani yake, na serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akatoa maelekezo yeye mwenyewe kwamba 10% iende kwa makundi haya ya vijana, kina mama na walemavu, na ili kulilipa uzito likawekwa kwenye sheria. Kwa hiyo sasa sio hiari, bali ni takwa la kisheria. Kwa hiyo kama tunataka hoja hii ifutike, maana yake tulipe na zile ambazo za nyuma pia tuziweke kwenye akaunti. Lengo kwa sababu ya Mheshimiwa Rais anataka kuwasaidia makundi haya kuwainua kiuchumi, aliyojiajiri kwenye biashara ili ainuke zaidi kumwongezea mtaji, aliyojiajiri kwenye kilimo ili, kwa sababu wakulima wengi wana tatizo la mitaji, si ndio? Kwa hiyo hizi zinakwenda kutumika kama kuongezea mitaji yao ili alime sehemu kubwa zaidi, aongezewe kipato na kumuinua kiuchumi. Hivyo hivyo kwenye kundi la walemavu, sio walemavu wote wanahitaji msaada, kuna wengine wana biashara zao, wengine wana uwezo wa kujiajiri. Nimemkuta mmoja pale Tunduma, mlemavu na miguu yote kakatwa, lakini dereva Wa nani? Wa bajaji. Na ameajiriwa. Sasa mtu kama yule huhitaji tena mjadala, wala ni kutafuta taratibu tu kumkopesha bajaji, anaanza kulipa. Kwa sababu kama kajiajiri mwenyewe mpaka kwenda kuajiriwa, maanake yule ukimsaidia pamoja na ulemavu wake anaweza kusaidia na watu wengine zaidi kwenye kaya yake. Kwa hiyo lengo lilikuwa ni hilo. Kwa hiyo na huu ni mikopo ambayo haina riba. Unashangaa kwa nini isirudi sasa? Kama watu wanarudisha mikopo yenye riba 10%, 15%, 20% inarudi. Kwa nini hii hairudi? Kwa sehemu zingine utafiti wangu kidogo niliofanya, mikopo hii inapotolewa haifuati sifa za kiuchumi. Wakati mwingine inafuata sifa za kisiasa. Nani aliniunga mkono? Nani nilikuwa naye? Nani ndugu yangu? Atokea Mheshimiwa Dena anataka mkurugenzi, hichi kikundi changu hichi. Hawa ndio wapamba, hawa ndio waliohakikisha mimi nimepata nafasi hii. Naomba uwape. Hata biashara hawana. Manake tukifanya hivyo madiwani, manake huo mkopo haulipiki tangu siku ya kwanza. Kwa sababu umewapa watu hawana sifa, hawakopesheki. Kwa hiyo huo mkopo umeshakuwa mkopo sinzia, sio anasema eh? Mkopo chechefu tangu siku ya kwanza. Na huo hautolipika. Labda wewe sasa kwenye posho yako au kwenye chanzo chako umlipie. Na ndio maana unakuta hii hailipiki. Kwa sababu waliopewa hawana sifa. Sasa maana yake ni nini? Kama umewapata 10, imegota kwa wale watu 10. Kwa hiyo unaweza kuwa kama diwani ulikuwa lengo kwamba uwafurahishe, kwamba wengine wanasema kawapendelea kikundi kile kile, wenzetu kawapa, sisi hajatupa. Wengine wale watakulima. Kwa sababu wanaona nini? Hujawapa. Na huku ukileta kikundi kingine ambaye hichi hakina sifa, mheshimiwa diwani au mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji. Kwa hiyo umejitengenezea miba ambayo isiyokuwa na sababu ya msingi. Niwaombe sana waheshimiwa wangu, waleteni vikundi, kwa sababu nyinyi ndio wenye viti wa kamati za nini? Za maendeleo, na hamna kikundi kilichokopeshwa bila kupita kwenu kukijadili. Ni imani yetu kwamba mkikileta ndani ya serikali ya halmashauri wapewe na wataalamu wanajua mwenyekiti ambao wa kamati ya maendeleo wa kata kakipitisha, na yeye ndio anawajua vizuri, wana sifa hawa. Tukiwapa zimekwama, tusipowapa chama kina chenye serikali yake inakuja juu, kwa sababu walitoa ahadi. Na Mheshimiwa Rais lazima atakuja juu kwa sababu alitoa ahadi na ni takwa la kisheria lazima. Niwaombe sana, mikopo hii ikiwezekana mpe hata asiyekuunga mkono, kwa sababu anastahili na ana sifa. Kwa sababu kigezo sio mtu ambaye alikuunga mkono, kigezo kwamba ana shughuli za kiuchumi, ana shughuli ya uzalishaji mali, ili umpe, umsaidie akue zaidi, akishakuwa arudishe, apewe mtu mwingine. Sababu hii mikopo ni mzunguko. Niwaombe sana, ni waheshimiwa wangu kweli, lakini hili sitaki huko lililotokea sehemu zingine lije na hapa Mbozi. Sababu nimeona za kwenye hii ripoti tunaijadili hii kuna hela za kutosha. Kama mmeona make watu wakasema milioni 200, hapana. Kuna za nyuma ya mwaka 2018, 19, kuna za mwaka 2017, 18 hazijarudi, na mwaka 2019, 20. Nina uhakika na mwaka huu 2020 akija kukagua atazikuta. Sasa itafikia mahali tunasema tustopishe kwanza. Na tutaenda kwenye chama tutawaambia tumestopisha kwa sababu inaonekana vikundi vyote vinavyokuja inaonekana vikundi ambavyo havina sifa. Kama vina sifa, hizi hela zingekuwa zinarudi, unakuta kwa wawili watatu ndo zinabaki. Au ili tujadiliane, tutafute njia bora zaidi namna gani zinaweza kuwafikia wananchi. Kwa sababu ukienda kwa wakulima, ukienda kwa wafugaji, kwa wavuvi, kwa wafanyabiashara, wajasiriamali, wanahitaji mpaka leo. Lakini mkiwapa hazirudi. Niombe mtusaidie. Hii mikopo tuliwapa ilipitia kwenu kwenye kamati zenu, ilipitia kwa wenye viti wa vijiji waliowajadili. Turudi hivyo hivyo kwenye madeni.
Kila mmoja wenye vikundi vyake kwenye kata aliyevileta naye apewe jukumu la kutusaidia. Kwa sababu kama kuna watu ambayo mmezungumza hapa, wengine walisema kwamba tuwatumie TAKUKURU kwa ajili ya fedha mbichi. Fedha mbichi na hizi hazina tofauti. Kama tunakubaliana madiwani kwamba njia zile zile zinazotumika kwa ajili ya hawa fedha mbichi wanaokula ni hivyo hivyo tutumie kwa ajili ya hawa waliochukua kwenye vikundi na hawataki kurudisha. Kwa sababu zote ni fedha za umma na zote ni fedha za watu wa Mbozi na zote ni fedha za halmashauri ya Mbozi. Hatukuwapa kama sadaka lao. Tuliwapa imani yetu, wana shughuli za kufanya, waende wakafanye, warudishe, tuwape wengine. Hili naomba tuwe pamoja. Nawashukuru sana waheshimiwa. Nawashukuru sana. Nawashukuru sana waheshimiwa. Manake hizi fedha mbichi nyingi si za watendaji, si ndio? Lakini hizi za mikopo wamechukua wapiga kura wetu. Wamechukua ndugu zetu, wamechukua watoto zetu, wajomba zetu. Ikija sheria kuchukua mkondo wake, inaweza kuanza tena tukaonyeshana kidole. Kwa mkoa fai, kwa wilaya fai, kurugenzi hivi, TAKUKURU hivi. Wakati huo ukifika nitaweka pamba masikioni. Na nimeona amko hivyo. Nimeona. Yaani hili sio kwamba nimeona, ndio maana nimetoa uzoefu kwenye za huko kwingine, halmashauri sio za mkoa huu, hata huko kwingine labda zipo hivyo. Katika hilo hilo, sio waheshimiwa madiwani huko kwingine, hata watumishi tunahusika. Mtumishi ana shida yake hapa, hela anaenda kutengeneza kitu, yani kikundi hewa huko na mtendaji, kwa sababu mtendaji anajua bosi wake mkurugenzi. Unaandikwa muktasari wa uongo uongo, unapita kwenye vikao vyote, hela hiyo inakuja kutolewa, inabaki hapa mfukoni kwa watumishi wa halmashauri. Na hilo tukilibaini, mtumishi wowote atakuwa ameshiriki kwa namna moja au nyingine na hana sifa, amejikopesha, hatua za kisheria zitachukuliwa juu yake na hatua za kiutumishi zitachukuliwa juu yake, kwa sababu ni mmoja anasababisha kwamba hii mikopo nini isilipike. Nimeambiwa mtumishi kawapitishia kikundi, zilivyoenda kule 400,000 kachukua kaeka yeye mfukoni. Huyo mtumishi asimame. Huyo mtumishi kama yupo aliochukua hela asimame kuanzia leo. Katibu tawala, tafuta mtendaji mwingine wa muda, peleka pale, yule atusaidie. Alichukuaje hizo hela ambazo za kwenye kikundi ambao wamesaidiwa wananchi, naye yuko mle ndani? Lazima tumefikia maneno kama rais ameshasema sana, makamu wa rais amesema vya kutosha, waziri mkuu halali anasema kila, alafu watu wanafanya yale yale. Waziri Mheshimiwa Ummy kila siku anasema hayo, alafu nakuta kule mtendaji anafanya kitu, yani manake ni dharau, au kama alivyosema mwenyekiti ni hujuma, au ni wizi. Haiwezekani. Kwa lazima tuishi kutokana na, yani maneno yetu tunayosema na vitendo vyetu vifanane. Mtu anaenda tofauti, unajua huyu sio mwenzetu. DC, mfuatilizie huyo mtu, huyo kata uliotoka, huyo mtu hakikisha kwamba mkabidhi kwenye vyombo vya ulinzi na usalama vya kichunguzi kama TAKUKURU ili wafanye kazi yao. Maana hiyo ni hongo. Uliwapitishia watu kumbe hawana sifa, na ndio maana kumbe kule hawawezi kurudisha. Na huyo mtendaji ukimuuliza, yani kule wameshakimbia, kumbe na mkimbiaji mwingine ni yeye. Anataka tu kwamba lile deni lifutwe kwa sababu ili apate urahisi. La tatu, nimewapongeza kwa kufikisha ukusanyaji wa mapato kama bajeti inavyosema, si ndio? Lakini kwa fursa zilizoko Mbozi na ukongwe wa wilaya ya Mbozi, Na imani kiwango cha bajeti ambacho kilichopo ni kidogo. Ukomo wa bajeti huu ambao tunaopewa ni mdogo. Sisi hatuwezi kushindwa na Tunduma. Sisi yani bajeti yetu iwe bilioni 5, bilioni 6 bajeti.
Kweli kabisa. Kabisa.
Na sehemu zingine sio hapa. Sehemu zingine bajeti wataalamu wanang'ang'aniza iwe ndogo ili waweze kuifikia kiurahisi. Lakini wengine wanataka iwe ndogo kwa sababu wanajua ukifika bilioni 5 utaambiwa kwenye miradi ya maendeleo upeleke 60%. Kwa hiyo wanataka kuwa kwenye chini chini ya bilioni 5 ili uwe kwenye 40% ili upeleke kidogo kwenye miradi ya nini? Ya maendeleo. Ndio ukifika bilioni 5 kama Tunduma tu wale wanaenda kwenye miradi ya maendeleo, maana yake wapeleke nyingi zaidi kuliko matumizi ya ndani. Na hiyo ni kawaida. Kwa sababu gani? Maana yake kila unapokusanya nyingi, ile 40% inakuwa ni nyingi zaidi. Kuna wengine kama Dar es Salaam wapeleke hivyo. Maana kupeleka 40% wakatumia tu hivi matumizi ya kawaida, kama Ilala kule si mabilioni ya pesa. Yaani kila inavyopanda maana yake ile asilimia kwenda kwenye miradi ya maendeleo inatakiwa hiyo iongezeke. Sasa watumishi wengi hawapendi wafike pale, wanajua tutapeleka hela nyingi kwenye miradi ya maendeleo. Na wao wanapenda OC, matumizi ya kawaida ndio ziwe nyingi zaidi.